Hello guys, welcome back na karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Kitchen with Manca ambayo wanashare jinsi ya kupika vyakula vya aina mbalimbali na huwa naposti video tatu kila wiki. Kama ni mgeni na ndio kwanza unaisikia sauti hii, na kuomba usisahau kusubscribe, pia like na kucomment video hii, na pia ushare na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza jinsi ya kupika biriani hii. Ni biriani ya Kiswahili kama inavyoonekana, ni tamu sana, na kama utafuata process kama hizi naamini utatoa chakula. Ni vyema ukamarinate kuku wako wa biriani kabla ya kuanza kumpika. Unamweka viungo vyote and then utamwacha kwa muda. Mimi kwangu nitamweka viungo and then nitamwacha kwa masaa 2. Ni kuku wa kizungu, ni tofauti na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji unaweza kutumia mpaka masaa 6 ili viungo vipate kumwingia. Kama hivyo unavyoona, naweka viungo vyangu and then nitamwacha kwenye friji kwa masaa 2 ndio nitakuja nimpike. Pendelea kuanza kukaanga vitunguu ili uje upate mafuta ya kutumia. Kwa hiyo hapo nitakaanga vitunguu vyangu ambavyo vyote baadaye nitavihitaji. Na hakikisha nakaanga vitunguu vyako haviungui, vikiungua pia chakula chako kinakuwa sio kitamu. Kwa hiyo nitakaanga vitunguu vyangu vitakuwa na rangi kama hiyo golden brown and then nitavitoa, sitoacha viungue. Na baada ya hapo nitaweka mafuta kidogo kwenye pani yangu kama hivyo unavyoona. Nitaweka nyanya ambazo ni nyanya fresh, nitazipika kiasi and then nitaongeza nyanya ya kopo kama hivyo, nitaweka kiasi pia, na hizo ukaweka kulingana na uhitaji wako. Baada ya hapo nitaacha na yenyewe ipikike kabla niweke vitunguu. Na kama unavyoona hivyo ni vitunguu vyangu nilivyokaanga mwanzo, nitaviongeza kiasi hapo na vingine nitaviacha, nitakuja kuvitumia baadaye kwenye wali. And then hapo nitaweka kuku wangu ambao tayari wamesha marinetiwa vizuri. Nitawapika sasa kwa moto wa chini, sitaacha moto mwingi, nitawapika tu kwa moto wa chini kidogo mpaka pale watakapokuwa wamekwiva. Hapo nimeongeza cube moja ya maji, unaweza ukaweka mbili kutokana na wingi wa chakula chako pia. Na ni vyema ukapika nyanya yako ikawa imerojeka vizuri kama hivyo unavyoona. Na nyanya kama imeiva nyanya yako utaona mafuta yanajitenga na rosti lako. Kwa hiyo hapo rosti yangu iko tayari, ingawa kuna vitu ambavyo nitakuja kuongezea mbeleni baada ya kupika ubwabwa. Kwenye maji yangu ya wali nitaweka mdalasini, nitaweka iliki, nitaweka karafuu, nitaweka na hizo korienda. Huwa napenda kuzifunga hivi kwa sababu napenda nije nizitoe wakati napika ubwabwa. Kama unapenda kuzikuta wakati wa kula ni sawa ukaziacha bila kuzifunga. Kwa hiyo nitaziweka kwenye maji yangu, nitaacha maji yangu yachemke, na zikisha chemka kama hivyo nitatoa and then nitaweka mchele wangu ambao tayari nimekwisha uosha masaa 2 yaliyopita. Na ni vizuri mchele wako wa biriani ukauosha kabla ya kupika, hii inafanya punje zake kuwa ndefu sana. Punje zinakuwa ndefu na unapendeza. And then nitaweka chumvi na mafuta ambayo nilikaangia vitunguu mwanzoni. Nitaupika mchele wangu kwa dakika 10 kwa sababu sitotaka uive wote, kwa hiyo nitaupika kwa dakika 10 tu. Kama unavyoona mchele wangu uko tayari, umekwisha kuiva baada ya dakika 10, sijaupika sana. Kwa hiyo nitautoa kwenye maji, nitauchuja vizuri and then nitaendelea na process nyingine. Na kama inavyoonekana rosti langu lina mafuta mengi, kwa hiyo haya mafuta huwaga napenda kutumia kuweka kwenye ubwabwa, na inakuwa na rangi nzuri, ubwabwa unapata rangi nzuri ya orange. Kwa hiyo nitaweka kiasi and then nitaadi rangi nyingine pia. Na rosti langu kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo nitaviweka mwishoni, ni kama hivyo, nimeweka giligilani, nimeweka pilipili na mayai yangu, na pilipili ni kama unapenda. Hapo nitakuja nitaweka ubwabwa wangu rangi nyingine, nitaweka ya njano pia, nitaweka na rangi nyekundu. Kwa hiyo ubwabwa wangu utakuwa na rangi tatu: njano, orange na rangi nyekundu. Na hii orange nimeipata kutokana na yale mafuta ya rosti. Kwa hivyo nitaweka kidogo sana.
Usipende kuweka nyingi, hasa rangi nyekundu inakuwa na inakoleza haraka sana. Kama unavyoona wali wangu wa biriani uko tayari, kwa hiyo nitaenda kupika tena kwa dakika 15 kwa sababu mwanzo niliupika dakika 10. Kwa hiyo nitaupika sasa kwa dakika 15 kama unavyoonekana. Baada ya dakika 15 nitaanza sasa kwenda kukiserve chakula changu. Na ile hapa ni rosti langu kama linavyoonekana sasa, mafuta yako sawa, sio mengi, na lenyewe liko tayari. Kwa hiyo biriani yangu iko tayari kwa kuliwa. Na kama unavyoonekana wali wangu nilitia rangi juu tu, sikutia mpaka chini. Kwa hiyo chini kuna wali mweupe kama inavyoonekana kwenye video, na huwa napenda hivi kwa sababu chakula kinakuwa hakina rangi nyingi sana. Kama unavyoona biriani yangu sijatia rangi sana, sijakuitia rangi nyingi, nilitia tu rangi kidogo na nimeitia juu tu, sikuchanganya wali wote. Na nikuombe kama umeipenda video hii usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele itakayokujia mbele yako ili uwe wa kwanza kuhabarisha kila nitakapoposti video mpya, kwani huwa naposti video 3 kwa wiki na zote ni video za mapishi. Usisahau pia kulike na kucomment, pia share na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Until next time, kwaherini.